Hii ni habari kwanza.
Of course ile kauli ya mtoto wa kiume hana mbambamba imeweza kudhihirika kwa mshikaji wetu Marioo ambaye ameweza kuitumia sana kwenye ngoma yake ya Mwagia Ndani. Sasa moja kati ya story ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni interview ambayo aliweza kuifanya Diamond Platnumz na kuweza kuongea kwamba Marioo aliweza kumfuata na kumwambia kwamba alikuwa anataka kujiunga katika lebo ya WCB. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuviongea, aliweza kumwambia kwamba Marioo kwa kitu ambacho anakifanya kusign WCB itakuwa kama anamzibia milango yake ya mafanikio. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, mshikaji wetu Mwijaku aliweza kumfuata Marioo na kuweza kucomment kwenye peji yake ya Instagram na kumwambia kwamba ongea kitu mashabiki wako tuweze kupoa, ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni? Akaweka alama ya kuuliza and of course akamwambia kwamba tuambie tujirekebishe. Sasa huyo ni Mwijaku ambaye aliweza kuweka comment yake of course kwenye mtandao wa Instagram. Sasa Marioo alikuja kumjibu na kumwambia kwamba haha, mkubwa kateleza, mfupa hauna ulimi. Of course Marioo ameweza kukanusha kauli hiyo ya Diamond Platnumz kwamba of course aliweza kumfuata na kuweza kumwambia kwamba aliomba kumsaini WCB. So Marioo ameweza kukanusha na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho. Sana moja kati ya story ambayo imeendelea kutembea pia ni story ambayo kuna moja kati ya shabiki ambaye aliweza kuandika kupitia ukurasa wa Instagram wa Marioo na kuweza kumuuliza kuhusiana na hilo swala, lakini Marioo aliweza kukanusha. So story hii hapa inaonekana kwamba Diamond Platnumz aliweza kuongea vitu ambavyo havipo kwa mujibu wa Marioo mwenyewe. Sasa wewe maoni yako ni nini? Kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuongea vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuongea pia ni kwamba Marioo before ajetoa Bia Tamu aliweza kumsikilizisha nyimbo mbili, and of course aliweza kumwambia kwamba aweze kuitoa Bia Tamu kwa sababu ni upepo wa amapiano. What your comment? Niambie hapo on comment section kwamba unadhani Diamond Platnumz alikuwa right, ni kwamba Marioo ni kweli aliweza kumfuata Diamond Platnumz au swala lilikuwa kuwa vipi? Na Mwijaku huyo hapo ameweza kuweka comment yake na Marioo ameweza kumjibu kwamba sio kweli. Anasema kwamba Biggie aliweza kuteleza kwa sababu ulimi hauna mfupa. Hizi zilikuwa ni headlines za habari kwanza, and of course mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Abu Panther, unaweza ukaniita Mtanzania. Chao chao.
Hii ni habari kwanza.